Wakati huu tunaungana na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika idara ya misaada ya dharura ya kibinadamu Joyce Msuya kuangalia mambo kwa kina kuhusiana na masuala ya DRC, mzozo wa DRC ambapo M23 wakati huu tayari umechukua mji wa Goma. Baada ya mji wa Goma kuingia mikononi mwa M23 wakati huu, sijui juhudi za Umoja wa Mataifa wakati huu zinaelekezwa upande gani?
Asante sana Mary kwa kunipa nafasi hii kwa niaba ya Umoja wa Mataifa, lakini pia kwa jumuiya yote ambayo inajaribu kusaidia. Baada ya kwanza, nadhani ni muhimu kukumbuka kabla M23 haijaingia Goma, tayari kwa DRC tulikuwa tunatazama kusaidia kila mwananchi mmoja kati ya watano ambao tayari walikuwa wanahitaji msaada. Kwa hiyo tumeanzia kwenye sehemu ngumu sana. Baada ya M23 kuingia, kazi imekuwa ngumu sana. Kwanza, uwezo wetu wa kufikia wananchi wa DRC ambao wanahitaji msaada umekuwa ni ngumu na ni changamoto kubwa sana kwa sababu ya usalama na pia barabara zimeharibika pamoja na vita. Pili, kama hivi sasa hivi ninavyoongea, bado tuna wafanyakazi ambao wako Goma, hawakuondoka, wamekaa. Kwa hiyo pia kuangalia usalama wao, kwa sababu kama wao hawana usalama hawawezi kutoka kwenda kusaidia. Tatu, miundombinu mingi imeharibika.